Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ikhwan, sema alhamdulillah, mshukuru Allah kwa kila hali uliokuwa nayo. Wallahi, wa in ta'uddu ni'matullah la tuhsuha, kama tukisema tuzihesabu neema za Allah hatuwezi kumiliki idadi yake ama hesabu yake. Neema za Allah ziko nyingi. Alhamdulillah, uko hai, wengine wamekufa. Alhamdulillah, una akili timamu hali ya kuwa wengine ni wenda wazimu. Alhamdulillah, una macho hali ya kuwa wengine ni vipofu. Alhamdulillah, unaongea, unaweza kuzungumza hali ya kuwa wengine wana ulimi, wana meno kama wewe, lakini hawawezi kuzungumza. Alhamdulillah, kwa masikio, una masikio lakini sio tu masikio, bali una uwezo wa kusikia, hali ya kuwa kuna wengine ambao wana masikio makubwa na mazuri kama yako, lakini hawana uwezo wa kusikia. Alhamdulillah kwa kila neema ya Allah, mshukuru Allah. Faida gani unaipata ukimshukuru Allah? Allah anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kumbukeni alipotangaza Allah au ilipotangazwa kwamba yeyote atakayeshukuru nitamzidishia. Utakapomshukuru neema ya Allah, ukatambua neema ya Allah kwamba hii ni neema ya Allah, una amani ya moyo, alhamdulillah. Una fedha, alhamdulillah. Una chakula kwa siku husika, alhamdulillah. Watoto wako wanaendelea vizuri, wako vizuri, hawaumu, wanaenda shule, mambo yako yanaenda vizuri, alhamdulillah ala kulli hal. Hata pale ambapo mambo yako yanakuwa yanaenda tofauti, mshukuru Allah kwa sababu pamoja na kwamba mambo yanaenda tofauti, pamoja na kwamba kuna mambo yanaenda tofauti kwenye maisha yako, lakini kuna rehma za Allah, kuna neema za Allah nyingi nyuma ya huo ugumu unaopitia sasa hivi. Huenda unapitia changamoto yoyote sasa hivi, lakini usisite kusema alhamdulillah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila anapopitia changamoto alikuwa anasema alhamdulillah ala kulli hal. Kwa hata wewe kama unapitia changamoto yoyote, inatakiwa ujifunze kusema alhamdulillah ala kulli hal, kwa maana namshukuru Allah kwa kila hali niliyokuwa nayo, nzuri alhamdulillah, mbaya alhamdulillah, kwa sababu Allah anatuambia inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Pamoja na ugumu, uzito, shida unazoziona, dhiki unazozipata, unazozipitia sasa hivi, pamoja na hizo dhiki, pamoja na hiyo changamoto unayopitia, kuna neema nyingi, kuna uzuri na kuna faraja inakuja. Na kutabiria Allah akufungulie, akujalie kila la kheri katika maisha yako.